Yes, karibu mwanamichezo. Huyu ni mchezaji wa Azam FC akiwa ndani ya jimu akifanya mazoezi, lakini cha kushangaza ama cha kufurahisha zaidi ni kwamba alikuwa amevaa jezi za Dar es Salaam Young Africa zikionyesha SportPesa, lakini pia zikiwa na chapa ya nembo na logo ya Dar es Salaam Young Africa. Usoni mwake akiwa na tabasamu, furaha kubwa, huku akiwa anacheza kama vile yupo anakimbia, lakini spidi ikiwa ndogo wakati ana train. Hii video aliposti katika mtandao wake wa TikTok, Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah, yeye peke yake, ikiwa kwa sasa ni mchezaji wa Azam FC na anajinoa kwa ajili ya michuano ya NBC Premier League baada ya kuondoshwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Zanzibar Finest bado anaipenda Young Africa, aliondoka kwa sababu ni matatizo. Ikumbuke kauli yake ambayo ilitrend sana katika mitandao ya kijamii wakati anaondoka ni pale aliposema kwamba yuko tayari kurudi wakati wowote iwapo tu Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africa, angeweza kuondoka ama kuachia kiti chake cha urais ndani ya uongozi wa Young Africa. Akasema kama rais angeondoka wakati hapo kwenye mgogoro kabla haujamalizwa, baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, kuingilia mgogoro huo, kusema wakae chini na wamalizane, kesho yake wakawa wamemalizana. Basi Feisal alikuwa ametoa kauli hiyo ambayo alisema angeweza kurejea tu rais angeweza kuondoka. Sasa bana, Young Africa ambao wao wako bize kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya El Merreikh Septemba 30, ambayo wameidedicate kuwa Stephen Ki Aziz Day, ambapo tayari baadhi ya mashabiki wanachama Young Africa tayari wameandaa vinjunga na vipensi kwa ajili ya kutupia siku ya Septemba 30 pale Chamazi Complex, lakini bila kusahau funguo za kutosha kuelekea kwenye mchezo huo. Zanzibar Finest naye huenda akaunga mkono kwa maana ni mchezaji na anaweza kusapoti kwa namna moja ama nyingine. Ikumbuke kwa sasa yupo chini Azam FC, kwa hiyo anapaswa kuvaa ama kufanya vitu ambavyo vinahusiana zaidi na Azam, lakini hii haitakuwa na athari kwamba kuvaa jezi ya Young Africa ni kuonesha bado anaipenda Young Africa. Je, ataweza kurejea Young Africa? Ikumbuka na mkataba wa miaka 3 ndani ya Azam. Nini maoni yako? Asante na bye bye.